Una deal na roho, na ukitaka kudeal na roho lazima ukuwe na imani. Ama nani amaiona Mungu hapa? Hujai muona, lakini unaamini yako. Ngapi umaiona malaika? Hujaiona, lakini unaamini malaika wako. The reason is tunaamini ya kwamba the reason why tunahitaji imani ni kwamba tuna deal na vitu ambavyo hatuvioni. Haleluya. Sasa ukisema ya kwamba nimebarikiwa, si lazima ukuwe umeona hiyo baraka, lakini unaamini ya kwamba hakika umebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Maana tuna deal na unseen things, vitu ambavyo hatuvioni. Praise Jesus.
Amen.
Let me teach you something for very short time. Fighting for your destiny. Vile unaweza ukatetea destiny yako, vile unaweza ukapigana na destiny yako. Mtaniruhusu tu nitasimama. Wanahubiri nikitembea tembea, lakini leo mtaniruhusu nisimame mahali pamoja. Haleluya. Fighting for your destiny. Tell your neighbor. Na kumbe hapo watu wamesoma bwana. Mwambie tena, fighting for your destiny. Vile unaweza ukapigania destiny yako. Haleluya. Hiyo imani ndio tunahitaji. Hiyo imani ndio tunahitaji. Maana future, kila mtu hapa anatarajia kuwa na siku ambazo zinakuja nzuri. Kila mtu hapa. Na hata wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unatarajia kwamba nitakuwa pastor mkubwa, nitakuwa mhubiri mkubwa, nitakuwa mwinjilisti mkubwa, nitakuwa daktari mkubwa. Ni shetani alitokea mahali tu. Na mpaka leo unasemanga ningesoma ningekuwa daktari. Shetani alipitia kwa mlango ya kando akakuibia hiyo. But naweza rejesha na tupatie wajukuu wako na watoto wako. That's why you are here. Praise the name of Jesus.
Anyo.
Kila mtu ana admire kuwa na bright future. Kila mtu hapa ako na imani ya kwamba nikifika 40 years kuna hiki na hiki nitakuwa nimepata. Nikifika 50 years hiki na hiki nitakuwa nimepata. Kila mtu ako na hiyo future. Hope, ako na tumaini ya kwamba watoto wangu watasoma na watabarikiwa in future. Kila mtu ako na hiyo matumaini. Praise Jesus.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho shetani anaweza kukuibia bila wewe kujua ni time. Shetani anaweza kukuibia time. Praise Jesus.
Amen.
Saa, wakati ndio shetani anaweza kukuibia. Do you know the reason why huyu jamaa alikaa kwa mtoni kwa birika 38 years? Kile kitu ambacho shetani alikuwa amepanga kumfanyia kwa life ni ku waste time yake. Hatujaambiwa alienda hapo akiwa na miaka mingapi, lakini tunaambiwa hapo alikaa 38 years. Kama alikuwa na 20 years akienda hapo, inamaanisha alikuwa na 58 years Yesu akikuja. Sasa 58 years utafanya nini? Imeshaisha. Maandiko inasema kwamba alikaa hapo, aliibiwa 38 years. Ndio mkono wako sema katika jina la Yesu. Nimekataa miaka yangu kuibiwa katika jina la Yesu Kristo. Bright future. Vile unaweza kuwa na bright future. Hii inazungumzia wazee, inazungumzia kina mama, inazungumzia vijana. Na kila mtu hata kama hujaokoka ama umeokoka, huwa unatarajia uwe na bright future in life. Hata kama hujaokoka. Sasa unaweza kuona mtu anaiba. Haleluya.
Amen.
Mbia mtu usilale. Sasa unaweza kuona mtu anaiba, anaiba mashamba, anajua hiyo ni ya mtoto wake, hiyo ni ya mtoto wake, hiyo ni ya mtoto wake. Ameprepare ni ya uwizi, hajaokoka lakini ana prepare future ya watoto wake. That's why wicked, mtu muovu anaweza akaenda akaiba pesa na aweke na ajue kwamba hii itasaidia watoto wangu. Na hata watu wote ambao wanafanyanga mabaya, nia yao ni future. Wanaangalia maisha yao si mzuri, na watafanya nini ndio maisha yao yakuwe mazuri. Wanaanza kuplan things to do for their future.
Amen.
That's why unaweza kuona watu wabaya wanaua, wanaiba, wanafanya ufisadi, wanaweza fanya chochote Wa make sure kwamba siku zao za usoni zinakuwa nzuri. Praise the name of Jesus. Huwa tunawekeza kwa watoto wetu because tunatarajia maisha yao ya baadaye yakuwe mazuri. Si ni kweli? Unaambia mtoto soma. Ukiona hataki kusoma, unaambia please soma. Hata unaweza ukauza shamba usomeshe mtoto wako because unataka future ya huyo mtoto ikuwe mzuri. Praise the name of Jesus. We have two types of future. Tuko na future mbili. That's dark future and bright future. Tuko na future mara mbili. Future ambayo imejaa giza, siku za usoni ambazo zimejaa giza, hautaona chochote, na kuna future ambayo niko very bright, utakaa vizuri, utasomesha watoto vizuri na watoto wafanikiwe. That is what you call future. Now listen. In the book of John chapter number 3, niliona msomaji mzuri hapa. Yohana 3 mstari wake ni wa kwanza. Yohana 3 mstari wake ni wa kwanza. John chapter number 3 verse number 1. John chapter number 3 verse number 1. Na Pastor Naftali, Mungu akubariki na cameraman wazuri na watu wazuri wa mitambo. Mungu akubariki sana na please some. Just listen. Hata kama hauna Bible sikiza tu.
Yohana 3:1 inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Kulikuwako na mtu mmoja, just listen.
jina lake Nikodemo.
Tunasoma tu pole pole. Kulikuwako na mtu mmoja wa Mafarisayo.
Jina lake Nikodemo,
Huyu jamaa alikuwa anaitwa Nikodemo. Alikuwa anaitwa nani? Mtu mmoja wa Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni watu wasomi sana, wanajua sheria, ni walimu, walikuwa wanaitwa walimu wa sheria. Aha.
mkuu wa Wayahudi.
Alikuwa yeye ndio leader, yeye ndio alikuwa kiongozi. Ehe.
Yeye huyo alimjua usiku, yeye alimjia usiku akamwambia, Rabii,
Alimjia. Yeye alimjia usiku akamwambia, mwalimu, rabi inamaanisha mwalimu. Akaenda kwa Yesu na akamwambia mwalimu, rabi, mwalimu. Ehe. Ehe.
wajua ya kuwa u mwalimu
Sasa wakafanya investigation vizuri, wakafanya investigation vizuri, wakagundua ya kwamba
umetoka kwa Mungu,
huyu ambaye anafanya hii vitu fulani fulani, huyu mtu hajatoka hapa duniani. Kuna mahali amezaliwa, kuna place amezaliwa. Za maandiko inasema kwamba hii miujiza ambayo huyu mtu anafanya hakika hajatoka hapa duniani, ametoka kwa Mungu.
kwa maana hakuna mtu awezaye
Nimekwambia walikuwa walimu wa sheria, wakafanya investigation yao na wakajua kwamba huyu Yesu hajatoka hapa duniani, ametoka kwa Mungu, kwa sababu kile kitu ambacho anafanya hawa hawawezi wakafanya.
Yesu akajibu
Sikia, Yesu hakumwendea direct kwa majibu yake. Unaona vile hiyo sifa zinaenda.
akamwambia, amin amin nakuambia,
Yesu akamwambia amin amin nakwambia.
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa
Yeah, hivyo ndio anachukua kamera. Songa karibu. Make sure unachukua a half. Sawa, songa tena. Is it a half? Na isitingike tingike please, maana tunaweka kwa mitandao yetu. Unaweza ukaenda kwa mtandao Pastor Naftali, YouTube ni najiita tu Pastor Naftali. Kuna nyimbo ameimba hapo huwa tunamwatch. Ukitaka ukiingia kwa YouTube yangu utatafuta Ark of Champions ama utatafuta Pastor Moses YouTube, hii mahubiri unaenda kupata. Hallelujah. Sasa please usitingike. Kaa tu hivyo, nitakupatia ka kitu nikitoka hapa. Sawa sawa. Kaa tu hivyo, shika tu hivyo na make sure kwamba umetoa hapa na utoe very clear. Na nikitoka hapo Najua ni nini nitakupatia, is anything, si ndio? Chochote ambacho nitampatia si atashukuru. Hallelujah. Inaitwa appreciation. Sasa jikaze na nitaangalia kwanza ndio nikupe. Kama ulifanya kazi mzuri it's okay. Kama ulifanya kazi mbaya hiyo imeenda hivyo. So jikaze kabisa. Hivyo ndio wanachukua kamera sasa hivyo. Hallelujah. Wow. Sasa thank you, just it. Akafanya utafiti na akajua kwamba huyu mtu ametoka kwa Mungu. Maana hizi ishara ambazo huyu mtu anafanya, praise the name of Jesus. Hizi ishara ambazo huyu mtu anafanya si za kawaida. Huyu mtu anaponya, huyu mtu anainua, huyu mtu anakomboa, kansa zinatoka, pressure inatoka. Wakafuatilia, wakaona kwamba huyu mtu hatoki tu hapa duniani, anatoka kwa Bwana. Kwa sababu ndio hao walikuwa walimu wanafundisha, lakini huyu anafundisha na authority. Na huyu, by the way, do you understand kile kitu ambacho dunia inahitaji sasa ni power? Hallelujah. Kama Yesu alifundisha na akatoa mapepo, kama Yesu alifundisha na akaponya, kama Yesu alifundisha na akaenda kwa Bethsaida akapata mtu amekaa hapo for 38 years akamwambia amka. That's what we need now.
Yes.
Kizazi cha sasa kinahitaji hivyo.
No.
Okay. Now, salvation, njia ya pekee ya kuwa na bright future ni salvation.
Yes.
Kuokoka ndio njia ya pekee ambayo utakuwa sure ya kwamba nikiwa na 50 years bado nitakuwa. Hallelujah. Nikiwa na 7 years bado nitakuwa. Nikiwa na 90 years bado nitakuwa. Praise the name of Jesus. It is the only way to have a bright future. And on this world and also the world to come. Uko na future mara mbili wakati umeshaokoka. Hallelujah. Future ya kwanza ni ya kwamba hapa duniani utaishi kama paradiso hapa. Na pia ukishatoka hapa bado utaishi uzima wa milele.
Amen.
Two future that you need to know. Praise the name of Jesus. Salvation ndio inakupatia light. Wokovu inakupatia light, inakupatia peace, inakupatia wisdom, inakupatia understanding. Wakati unaokoka ndio unaanza kujua hii njia ni mbaya. My friend, hauwezi ukaniambia you need to have a prayer ati nataka nikuwe mtu mkubwa na hujaokoka, you not. Because salvation ndio inakupatianga ya kwamba angels, hallelujah, angels wanaanza kukusaidia, malaika wanaanza kukusaidia. Hallelujah. Unakuwa na uhakika angel anataka kukujia na akwambie utakaa 70 years, nitakuonyesha kwa Bible. Utakaa 90 years, nitakuonyesha kwa Bible. Hallelujah. Salvation ndio inakupatia light. Salvation is or will bring more hope and security. Watu wote ambao hawajaokoka hii dunia yote, watu ambao hawajaokoka hawajuangi kesho yao vile iko. Hata kama wana plan, hata kama wanasema ya kwamba tunasoma hivi na hivi, watoto wetu wasome hivi na hivi, hawajui kesho yao itakuwaje. Hallelujah. Lakini sisi ambao tumeokoka, security yetu iko. Praise Jesus.
Amen.
Wakati something inatokea, Pastor Morris, Mungu atatokea light.
Yes. Amen.
Atatuambia usisafiri kesho, maana hiyo gari yenye unaenda kupanda itakuua.
Hallelujah.
Lakini wale ambao hawana Mungu wanapanda hiyo gari na wamaliza, hawana future, hata kama wameplan, hata kama wameiba mashamba, future yao ni kidogo sana.
Yes.
Lakini sisi ambao tuko kwa Yesu na tumeokoka, our future is bright and clear.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Salvation ndio inakupatia tumaini, na inakupatia security, na pia inakupatia vision, na pia inakupatia dreams. Maono, wakati umelala hivi, maono inatokea, inakwambia mtoto wangu, nimekuongezea miaka 15 ishi. Ulitaka kufa, mchawi alitaka kukuua this year, lakini mimi nimekuongezea the years, just live.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kulikuwa na kitu kilikuja wakati moja, kuna maadui walikuja kwangu usiku ambao siwajui hadi wa leo, siwajui ni kina nani. Walikuja kwangu usiku mwendo wa saa 8 hivi, saa 7. Sasa mimi nasikia tu nje vita, wanapigana, what is happening? Mama akaniambia usitoke, nikataka kutoka, mama akaniambia usitoke nje. Hey, what's happening now?
Nilisikia miguu yao baada ya kitu dakika 10 hivi, nikasikia miguu yao ikikimbia ikienda ikitoka kwangu. Sasa wakati nilienda hapo nje kwa sanjari, ile miguu ilikuwa imenyenyesha nyesha kama sasa.
Yes.
Ile nyasi ilikuwa imemea hapo nyumbani imekauka. What's happening? Then Mungu akaniambia ya kwamba hawa watu walikuja kukumaliza, lakini kufika kwako wakakosania kwako.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Wengine wakasema hapana, wengine wakasema hapana, na wakaanzia vita hapo.
Amen.
Tuko na bright future. Maisha yetu tuna uhakika tutafika 70 years, maana tumehakikishiwa na Mungu.
Yes. Amen.
Homa isikutishe, pressure isikutishe, kajali hapa kaki kana kutisha nini? We have a bright future.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Mwezi wa sita isikutishe mama. Ti mwezi wa sita kuna njaa kali itatumaliza. Isikutishe, maana tuko na bright future.
Yes. Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You will live according to his word, his promises na his covenant. Sasa maana umeokoka, kuna promises, promises, promises. Promises ni nini kwa Kiswahili?
Uh-huh.
Ahadi. Kuna ahadi umewekewa na Mungu na kuna covenant umeweka na Mungu. Usiishi tu hii dunia, maana kuna kuishi. Zoea kuishi na covenant. Ambia Mungu, mwaka huu hakuna kaburi kwangu, hakuna magonjwa kwangu, hakuna kansa kwangu. Hiyo ni covenant umeandikisha na Mungu, ni agreement umeandika na Mungu.
Yes.
Haleluya. Unakuja unatupa na sadaka kwa madhabahu, we enda. Haleluya.
Amen.
Hata pastor asipoombea, hiyo covenant yako na Mungu inakuja kufanya kazi tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu atakuonesha, Mungu atakuonesha hii ndio mwezi mtoto wako angekufa hii. Maana kuna kitu itakuja na imwataa kidogo.
Exactly.
Ukikuwa kiroho uta understand this is the man ambaye ningezika mtoto wangu. Lakini kwa sababu ni deal nayo mapema.
Bwana amesaidia. Yes.
Praise the name of Jesus. That is what we do. Na nimekuambia kwamba read the book. Mimi napenda mtu kusoma haraka. Luke chapter number 2. I want us to show you. Nataka nikuonyeshe something in the book of Luke chapter number 2 verse number 25, 26. And then Luke chapter number 2 36. Luka 2 25. 25.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu
Pale Yerusalemu kulikuwa na mtu.
jina lake Simeoni,
Alikuwa anaitwa nani? Simeon.
naye ni mtu mwenye haki,
Alikuwa mwenye haki, alikuwa na wokovu, alikuwa anajua Mungu ni nani.
mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu,
Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
naye alikuwa ameonywa
Alikuwa ameonywa. Sikia, sikia, niangalie nikwambie something.
na Roho Mtakatifu
Alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu.
ya kwamba hataona mauti
Hata kufa.
kabla ya kuona Kristo
I prophesy to someone here.
Bwana.
Hautakufa kabla hujaona hatima ya watoto wako katika jina la Yesu. Hautakufa kabla ya wakati wako katika jina la Yesu. Sasa maandiko inasema kukawa na wakati. Kukawa na wakati malaika akamtokea, Roho Mtakatifu akamtokea, akamwambia hautakufa wewe. Kuna kitu na plan kwa maisha yako. Kuna kitu nataka nikuoneshe kwa maisha yako. Kuna watoto wako ambao, kuna wajukuu ambao, kuna vitukuu ambao nataka kuwainua. Hautakufa kama hujaona katika jina la Yesu. Nasema hautakufa kabla hujaona baraka za watoto wako. Hautakufa kabla hujaona hatima ya watoto wako. Sasa maandiko inasema hapa ya kwamba Simeoni malaika akamtokea, Roho Mtakatifu akamtokea, akamwambia hautakufa wewe. Hautakufa wewe. Kuna kitu nataka uone. Kuna jambo nataka uone. Praise the name of Jesus here. Bwana Yesu asifiwe hapa. Hallelujah. Sasa wakati umeokoka uko na bright future, maana umeweka agano na Mungu na Mungu ameweka agano na wewe ya kwamba hautakufa kabla haujaweza kuona baraka zako.
Exactly.
Hata pressure ikuja ukufi, hata kazi ikuja ukufi, hata asasi ikuja ukufi, kwa sababu kuna maagano umeweka na Mungu.
Yes. Yes.
Na si mimi nikuombee katika jina la Yesu. Kwa hiyo kizazi chako kutokee na mtoto ambaye atainuka na akuinue katika jina la Yesu. Mama, usikufe kabla hujaona baraka ya mtoto wako. Mama, usikufe kabla hujaona ushindi ya watoto wako au ushindi ya wajukuu wako. Usikufe kabla ya kuona. I prophesy to someone, ajali isikuue kabla hujaona. Na praise the name of Jesus. Kifo, maandiko inasema kwamba angeona mauti kabla hajaona kile ambacho Mungu alikuwa amepanga kwa maisha yake.
Exactly.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na ukatokea pia na mama ukiendelea, because of time let me not read. Ukisoma chapter number verse number 36, maandiko inasema kwamba kukatokea na mama pia alikuwa na 84 years na akufi. 84 years na ana fast. Pastor Jali, 84 years ukisoma verse number 36, kulitokea na mama hapo alikuwa anaitwa Anna, alikuwa na 36 years, alikuwa anafunga na tumbo haiumi.
Yes. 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 Hallelujah.
84, sorry, 84 years.
Yeah.
Alikuwa na miaka 84 years.
Binti Fanueli. Hallelujah.
Ni uongo? Inasema nini?
Ah, kweli kabisa.
Verse number 36.
Wacha tusome.
Soma tu mtumishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
36 inasema hivi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Alikuwa anaitwa Ana.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya unawali wake, naye ni mjane wa miaka 84.
Achia tu hapo mtumishi. Na alikuwa anafanya nini? Malizia tu hapo.
Haleluya.
Alikuwa Amen.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, naye ni mchana wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Alikuwa anaabudu usiku na mchana. Wachia hapo. Anafunga na kuomba na 84 years, lakini mara yake ingali strong.
Haleluya.
Nani yako 85 80?
84.
84 years yako hapa kweli?
Nani?
Hakuna.
Nani hapa 84? Ah, mai. Asante. Hallelujah.
84.
84 years, lakini anafunga na anaomba na tumbo haimuumi.
Yes. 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 Oh.
Maana haifungani.
Ndio.
Sipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus.
Amen. Oh.
They forget. Kuna watu ambao wana plan future ya watoto wao. Kuna wengine wana plan future ya wajukuu wao.
Mm.
Wengine wana plan future yao wenyewe.
Mm.
Lakini Mungu ambaye wa kupeana future wanamkataa. Hiyo ndio dangerous thing, the worst thing, kitu ambacho ni cha hatari kwa maisha ni hicho. Because hata kama una plan kununua magari, mashamba, that's well.
Mm-hmm.
Lakini inastahili plan ya kwamba baada ya sisi kutoka hapa duniani kuna mahali pia tunaenda.
Yeah. Ndio.
Kuna mahali mama, kuna mahali mzee, kuna mahali kijana, kuna waka moto na sulfur.
Mm.
Na hiyo moto ni 24/7.
Mm-hmm.
24/7. Inakuchoma lakini haukufi. Praise the name of Jesus. But many people, that's why watu wengi wanaishi kwa sin.
Mm.
Watu wengi wanaishi kwa dhambi kwa sababu hiyo. Hawajui kwamba ndio wanaweza ua na ununue magari, lakini baada ya kutoka hapa duniani kuna mahali unaenda.
Mm.
Kuna mahali unaenda.
Mm.
Yes.
Imefika kizazi ambacho people, watu hawaogopi ya kwamba, yani ni kama walihubiriwa ya kwamba kuna Yesu anarudi, Yesu anakuja, kuna mahali tunaenda. My friend, mimi nasemanga hivi, hata kama unaamini hakuna, kama hata unaamini hakuna mbinguni, tena tu ile maandiko inasema kushinda uende ujue kwamba ilikuwa.
Yes.